Muislamu hayumbi. Mama yetu Mama Samia anatupenda sana na anafanya kazi kweli kweli. Juzi tukapata nishani ya mazingira duniani, anatutetea tayari, anatangaza ili sisi wakina mama ambao kila siku tulikuwa tunapika kwa kupuliza kuni, kaleta majiko. Uongo uongo mwanzo, lakini watu wengi wamepata. Ndio anaanza kutambaa, anaanza kumkomboa mwanamke. Kajitahidi kwenye upande wa maji, ametukomboa. Vituo vya afya ametukomboa. Sasa ameingia kwenye mazingira, tumuunge mkono 100% kwa 100. Sitaki kusema kwamba ni Muislamu, hapana. Tunaye ni mwanamke ambaye ametukomboa sisi wanawake. Tunao viongozi mbalimbali waliopita, lakini Mwenyezi Mungu ametusimamisha sisi wanawake tuwe viongozi. Basi tuanze viongozi kuanzia chini. Kwa hiyo niwaombe sana mama zangu, tudumishe umoja, tujali ibada na watoto wetu hawa. Mimi nashukuru kwa sababu tuliposoma hapa takbir watu walinyanyuka. Nilikuwa na wasiwasi sana maana niona wote wamelala. Kasa kuna kusali hapa leo. Watu wametoka na usingizi, wamekuja hapa. Sasa mimi niwaombe mama zangu, viongozi wote ambao mko hapa, kuna JUAKITA na kadhalika na kadhalika, hebu tuendelee kushikamana. Sehemu zingine wanatengana wao, JUAKITA wasingekuweko hapa. Shauri yao, shauri yao, kumbe ni shauri yetu wote. Kwa hiyo mama zangu, tukitoka hapa tuendelee kutunza mazingira. Mazingira ukiyatunza na yenyewe yatakutunza. Uongo? Yatakutunza. Wewe nyumbani kwako kuchafu, nasema manispaa ije ifanye usafi, haiwezekani. Sasa hivi tunakwenda na kukimbia kwa ajili ya kuepuka maradhi ya milipuko. Mnatupa takataka ovyo. Tusitupe takataka ovyo. Mwanamke ni mtu mwenye mazingira tangu nyumbani kwake.